Baada ya kutoa ujauzito, wanawake wengi hupitia dalili ndogo ndogo ambazo huwa wanazipuuzia na ambazo huwa ni chanzo kikubwa cha infection kwenye via vyao vya uzazi, yaani maambukizi ya PID. Yawezekana ulianza kupitia hali ya kutokwa na uchafu usiokata tangu umetoa ujauzito mpaka leo unapitia hali ya kutokwa na uchafu sehemu zako za siri, maji maji yenye harufu mbaya sehemu za siri, lakini pia miwasho isiyokata. Hii sio dalili ya kuweza kufumbia macho, kwa sababu ni chanzo kikubwa cha wanawake wengi kupata infection, yaani maambukizi kwenye via vyao vya uzazi, ikiwa ina maana PID. Na hali hii huenda kuathiri moja kwa moja kwenye mirija yao na baadaye kushindwa kuweza kubeba ujauzito kiurahisi. Usipuzie mabadiliko baada ya kutoa ujauzito, uchafu usiokata, miwasho endelevu, kupata maumivu chini ya tumbo yasiyoisha. Hata ukitumia dawa za kupunguza maumivu bado hali hii inaendelea. Jua kwamba uko hatarini kuweza kuharibu mirija yako, lakini pia kuweza kubeba ujauzito na ukawa unaharibika. Mpigie moja kwa moja ili uweze kurudisha mfumo wako wa uzazi kwa njia ya asili na uweze kurudisha asili yako ya afya ya uzazi.